No, msiba unajua sio harusi. Harusi huwa tunapanga tarehe, bwana, tarehe 8 Chege anaoa, tarehe 8 fulani anaoa, kwa hiyo mtu anakuwa anajipanga. Misiba huwa inatokea ghafla. Kwa hiyo ghafla hauwezi jua huyo mtu ambaye tunasema labda hapa hajatokea yuko wapi, ana shida gani, amekumbwa na nini. Tutakuwa tunapata dhambi ya moja kwa moja tukimhukumu kwamba kwa nini hajatokea, kwa sababu msiba sio harusi, msiba unakuja ghafla. Tunaishi maisha fulani hivi ya kubagaiza bagaiza, unakuta mtu labda yuko mkoa, unakuta mtu labda ana mitikasi mingine ambayo anaimalizia, lakini mi naamini kwa aina ya msanii kama Juma Nature, wasanii wengi sana watakuwa wameshampigia simu na kumpa pole. Mi nilikuwa naye toka kule Monchwali, nilikuwa na Juma Nature toka Monchwali kule Mloganzila. Kwa hiyo nilikuwa naziona simu za baadhi ya wasanii ambao hawaonekani hapa, lakini wamempa pole, wameongea naye. Kwa hiyo tusiwalaumu sana watu kwa sababu tusilaumu sana wasanii kwa sababu hatujui labda wamekumbwa na vitu gani. Yeah. No, msiba unajua sio harusi. Harusi huwa tunapanga tarehe, bwana, tarehe 8 Chege anaoa, tarehe 8 fulani anaoa, kwa hiyo mtu anakuwa anajipanga. Misiba huwa inatokea ghafla. Kwa hiyo ghafla hauwezi jua huyo mtu ambaye tunasema labda hapa hajatokea yuko wapi, ana shida gani, amekumbwa na nini. Tutakuwa tunapata dhambi ya moja kwa moja tukimhukumu kwamba kwa nini hajatokea, kwa sababu msiba sio harusi, msiba unakuja ghafla. Tunaishi maisha fulani hivi ya kubagaiza bagaiza, unakuta mtu labda yuko mkoa, unakuta mtu labda ana mitikasi mingine ambayo anaimalizia, lakini mi naamini kwa aina ya msanii kama Juma Nature, wasanii wengi sana watakuwa wameshampigia simu na kumpa pole. Mi nilikuwa naye toka kule Monchwali, nilikuwa na Juma Nature toka Monchwali kule Mloganzila. Kwa hiyo nilikuwa naziona simu za baadhi ya wasanii ambao hawaonekani hapa, lakini wamempa pole, wameongea naye. Kwa hiyo tusiwalaumu sana watu kwa sababu tusilaumu sana wasanii kwa sababu hatujui labda wamekumbwa na vitu gani. Yeah.
Mwenyewe, hasa wasanii wa kizazi hiki cha sasa, ningependa wao wanajitokeza kwenye hivi vitu wakisikia mwenzao amekutwa na jambo, kwa sababu leo hii unavyotokea kwa mwenzio, kesho likikukuta watu watashiriki kama ambavyo wewe ulijitoa kwa ajili ya wenzio. Kwa hiyo wasanii hasa wa sasa wasiwe nyuma nyuma sana kwenye matatizo ya watu. Najua kifo hajaumbiwa binadamu mmoja tu, kila mtu atakufa, wote tunajua ni safari yetu. Kwa hiyo watu wajitokeze kwenye vitu vya wengine zaidi ya yote basi tuka.